Alama za kung'atwa pamoja na makovu anayouguza kwa sasa yanatokana na kichapo ambacho mamake mtoto huyo alimpa. Kulingana na mtoto huyo mwenye umri wa miaka 7, mamake alifika nyumbani akiwa amelewa na kumwambia ampe chakula. Chakula chenyewe mtoto huyo alikuwa amekila na kumpa mamake kilichokuwa kimesalia. Mamake hakuridhika na kuanza kumchapa.
Aliniambia iko wapi chakula, akasema iko Ng'andu. Nikamwambia haziko Ng'andu, nilimwekea kwa hotpot. Akasema ni Ng'andu, akaanza kuniuma na meno, akaanza kuninyonga.
Alama za damu kwa nguo yake ni ithibati tosha ya unyama ulimuingia mama mzazi na kumdhulumu binti yake kikatili. Alimuumiza vibaya kwa kumnyonga na kumuuma. Kwa mujibu wa mamake mtoto huyo Lucy Nyambura, alikuwa mlevi na hivyo hawezi kueleza kilichomchochea kumdhulumu bintiye.
Nilienda nikachukua chakula. Nikasikia zimechacha, unaona?
Na Kiswahili.
Nikamwambia ni sawa, acha tu zikae hapo, tutamwaga asubuhi. Kwenda kumshika hivi, mi sijui venye nilimfanya hivi juu mi nilikuwa mlevi, Singejua.
Senior, usiende sana. Hii watu nataka wapelekwe.
Ni kama juu sijaifanya hiyo kitendo ingine siku ingine, ni kama.
Iko mtu na fujo hapa. Nimeona ako na majeruhi kwa nini? Kwa mdomo, kwa masikio inaonekana mama yake alikuwa anamkula, anauma, na ni mtoto wa umri kidogo. So tungetaka ndio ili iwe funzo, mtoto apelekwe check up ili atolewe nguo aonekane kama kwa mwili ako na majeraha mengine.
Nyambura anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Tigoni huku msichana huyo akifikishwa hospitalini Tigoni kwa uchunguzi wa kina na matibabu. Diana Rose, QTV.